Changamoto za Kariakoo, lakini
Isogee kidogo.
Halo, halo, halo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Wanailala, wana Kariakoo, naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha katika soko letu la Kariakoo. Wana Kariakoo tumejisikia faraja kwako wewe mkuu wa mkoa kututembelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili kama unavyolijua ni eneo la kibiashara. Ni eneo la kibiashara ambalo linawategemea watu wengi kwenye eneo hilo. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali yako ya wilaya ya Ilala imeendelea kuimarisha ulinzi wa mali na watu katika eneo hili la Kariakoo. Lakini wakati wenzetu wachache wanazungumzia masuala ya mgomo, wako baadhi ya wafanyabiashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambao wengine walikuja hadi ofisini wakieleza kwamba biashara zao wanazozifanya hapa Kariakoo nyingine ni fedha za mkopo ambao wamekopa kwenye mabenki. Hivyo kitendo cha mgomo kuendelea Kariakoo, wao hawawezi kufanya vizuri katika maisha yao. Lakini pia wako baadhi ya wafanyabiashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuja kutueleza kwamba wao wamepanga kwenye haya majengo. Mwenye jengo anachotaka ni kodi yake kwa mwezi, kwa maana akifunga duka yeye atakuwa hana uwezo wa mwezi ule kumlipa mwenye jengo lake. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakatufata watu wengine ambao ndio wamiliki wa majengo ambao wengine unaona wanajenga, nao wakatuambia majengo yao wamejenga kwa kupata mikopo kwenye mabenki. Ili waweze kurejesha fedha zao za kwenye mabenki, ni lazima wale waliopanga waweze kwenda kwenye maeneo yao wapange, lakini pia wapate nafasi ya kulipa kodi na wao waweze kurudisha fedha zao. Wanaonyesha masikitiko yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wako baadhi ya wafanyabiashara wanajua kwamba serikali inaendelea kuwashika mkono na kukaa nao, wao wanapita nyuma na kuwatisha. Kwenye hili nitakuachia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaendelea kueleza, lakini nikuhakikishie sisi kama serikali ya wilaya ya Ilala tutaendelea kuwalinda, kuwatunza wafanyabiashara wote ambao watakuwa tayari kufungua maduka yao, lakini pia na wale ambao wamefungua, sisi tutaendelea kuwa pamoja kuhakikisha mmekuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukaribishe sana, lakini nikwambie wakati unakuja na wakati tunakusubiri, wako wafanyabiashara walisema wanajisikia faraja kubwa sana kwa mkuu wa mkoa kwa siku hii ya kwanza kuja kuwatembelea. Naomba tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Wameshukuru kwa wewe kuja kuhakikishia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.